Hapana. Nilizani nimeona mengi lakini hii kali kuliko. Jasho jembamba linanitoka kulala na hili swala mimi siwezi. Jasho hili linanitoka. Jamani, kumbe mpaka dakika hii kuna wale vijana ambao hawajawahi kufanya mapenzi wapo jamani. Kuna wanaume wamejitunza na uvulana wao bado bikra. Hawajawahi kujua mwanamke yukoje. Kaniambia Dalulu, ndugu yangu, nina mahusiano mwezi wa 8 na mwanaume. Mwanaume nina mahusiano naye, nimempenda kufa na yeye kanipenda kufa. Na kani approach mimi mwenyewe. Lakini kukutana na huyu kijana Dalulu ni kwa mbinde, sina la kukwambia. Tumekutana tu siku 2 ndani ya miezi 8. Kwenye hizo siku 2 Dalulu tukikaa hiyo sehemu aniangalie usoni, anachezea simu. Mwanaume ana aibu ninapokuambia, nikimwambia niangalie anakwambia naona aibu. Yaani ana haiba ile ile ya mwanaume bikra. Mpole, bonge la kaka mzuri wa maana Dalulu, nimemuelewa, sina la kukwambia. Lakini ninapokuambia yale mambo hayajui, ndo kwanza mimi ndo naanza kumfundisha. Dalulu nikisema nimlalie hivi kwenye miguu, usinilalie naogopa. Jamani, nikasema hata sikubali, nimevumilia, nimechoka. Jana nimemuingiza kwenye mfumo, nimemuingiza kwenye 18 zangu Dalulu, nimemvuta mpaka ndani. Picha linaanza, tuko kwenye sofa. Mpaka nafanikiwa kumvua zile nguo, kazivua, nimetumia zile mbinu za kivita. Mwanamke wa kispoti spoti asingemvua. Nimemvua zile nguo ninavyokuambia, ninaanza kumshika tena vile vichuchu vile, namshika vile vichuchu, mwanamume anatoa kile kicheko chembamba kile kwa. Nikamwambia wenzako wakishikwa hivyo tena wali hawacheki hivyo. Wanaugulia hivi hivi, ndo naanza kumfundisha Dalulu. Kama ndo ile tuko darasani naona tuko sijui kwenye sijui ndo P unit sijui ndo baby, hata sielewi. Dalulu nimefanikiwa kumweka kitandani, lakini nakwambia zima taa, nataka giza, naogopa. Dalulu nimezima ile taa. Dalulu kile kitendo mimi namkalia ule bwana juu ya mikelele anayolia nyumba nzima, mpaka anasema humu ndani leo kuna kitu gani? Anapiga mikelele ule mwanaume Dalulu, sina la kukwambia, mimi sijawahi kuona. Ananiambia sijawahi, ndo kwanza naona leo. Anapiga kelele anasema sijawahi, sijawahi, sijawahi. Yaani anasema hajawahi hata siku moja, kumbe ndo kuko hivi, kumbe tamu namna hii jamani, mimi nilikuwa sijui, nimechelewa wapi. Anapiga kelele, sauti imemkauka, ninapokuambia uso anajiziba hivi. Mimi nakaza kumziba mdomo mpaka nikajua nitamziba pumzi nitamuua. Nakwambia baada ya pale nimeshuka mimi juu nikakaa staili nyingine, nikamwambia haya njoo wewe sasa uingize kwa huku. Ananiuliza wapi, haelewi ni wapi kuna nani, hajui. Mimi ndo namwambia wewe ingiza huku, nafanya kumuelekeza mimi. Ninavyokuambia mtoto watu anapiga kelele mpaka tunatoka pale, sijui kaenda sijui nane sijui ngapi, yuko hoi yuko ndembe ndembe. Hivi ninavyokuambia nimemwacha chumbani, nimemfungia, hataki kuondoka, kaonja asali anataka kuchonga na mzinga. Dalulu na kesho na kesho kutwa akijitia ujuaji namwambia wewe mimi ndo nilokutoa uvulana wako. Jamani kumbe wapo. Jamani kumbe wapo. Hapana kwa kweli hii ya leo kali.